Sasa katika maisha tunayoyaishi hatuwezi tukamaliza mwaka bila kuomba. Yaani kuomba kitu, sio kuomba maombi ya kumwomba Mungu, kuomba kwa kawaida. Hatuwezi tukamaliza siku 2, siku 4 bila kuomba. Kama tutaomba watu wa mbali, tunaweza tukawa tunaombana even sisi ndani ya nyumba zetu. Tuko na watoto, tunaweza tukawaomba nisaidie kitu fulani. Tuko na majirani, tunaweza labda tukawaomba watusaidie kitu fulani. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia hata maisha yetu ya siku ya leo ambayo tunayoishi, maisha ya walala oi. Nao ukiingia Brisbane City hapo utaona jinsi gani watu wanavyoomba, nisaidie $2, nisaidie $3. Kuna wakati mimi na jamaa fulani tuliingia Brisbane City tukawa tunatafuta eneo na tukawa tujui eneo kabisa. Ndipo tukaenda kwa Lalawi mmoja akatuambia, tukamwambia tuonyeshe nafasi. Tuonyeshe nafasi fulani. Tunajua tulikuwa tunaenda kwenye immigration. Ili sisi tufike pale alituomba tumpatie hela ili atuonyeshe. Kwa hiyo unaweza ukapita Brisbane City, kwa kweli utakuta watu wanaomba vitu fulani fulani. Na inamaanisha kwamba watu wao wanahangaika na wanahitaji msaada. Watu wao wanahangaika na wanahitaji msaada. Na tutakwenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 ili tupate kujua ya kwamba kuomba hakukuanzia leo kwa wale wa jamaa wanaohangaika, vilemavu, watu wasiojiweza, walianza kuomba kutoka zamani. Na kwa hiyo somo letu sasa ni sina cha kukupa. Somo letu linatuambia ni kama linasema sina cha kukupa. Unatembea mitaani unakuta mtu anakuomba kitu, alafu unamwambia sina cha kukupa. Huyu ni mtu ambaye anaomba kitu, labda anaweza akajisikia vibaya. Naomba lakini ananiambia si ana cha kunipa. Sasa tutasoma tuone jinsi gani ilivyokuwa kati ya Petro na Yohana wakati walipokwenda hekaluni kusali. Ni Matendo ya Mitume 3, tutaanzia hapo na kushuka. Tutasoma sura ya 3, yani sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 8, nasema hivi: Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akikazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kutoka kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akaamka, akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haya ni maisha ambayo sisi yanatufikia kwa njia moja ama nyingine. Kama nilivyosema, ukitembea ndani ya Brisbane City utakuta kuna watu kabisa wanaomba $2 ili wapate kuishi. Wanaomba $3 ili wapate kuishi. Wakati mahali pengine kuna mtu ambaye anadharau $2. Wakati mahali pengine mtu akiwa na $2 anasema mimi ni maskini hapa Australia. Lakini kuna mahali watu wengine wanaomba cents, nisaidie 50 cents, nisaidie $1, nisaidie $2. Maisha yao ni kuomba, akipata $2 ananunua kakate, anakula, siku inaisha. Na wakati sasa huu ambako kwenye kitabu tumetoka kusoma, wakati siku moja Petro na Yohana waliamua wakasema, twende hekaluni kusali. Walipokwenda hekaluni kusali, walipokwenda hekaluni kufanya nini? Kusali. Wakati wako njiani kufika mlangoni, kumbe kulikuwa na mtu kiwete ambaye alikuwa analetwa hapo kila siku ya kusali, akiwaomba watu sadaka. Kila mtu atakayeingia pale anamuomba sadaka. Kila mtu atakayeingia pale anamuomba sadaka. Sasa alikuwa na mazoea hayo ya kupelekwa pelekwa pale, na watu wengi wa eneo hiyo walikuwa walishamjua ya kwamba yeye ni kaombaomba, na watu wengi walikuwa washamjua ya kwamba yeye ni kiwete, hawezi akasimama, hawezi akafanya kazi, hana matumaini mengine tofauti na kuomba pesa, hana matumaini mengine tofauti na kusubiri watu wamsaidie kidogo ili apate kula, ili apate kutoa sadaka, ili apate kufanya kazi ya maisha yake. Alikuwa anasimama langoni kila siku ya hekalu akisubiri watakatifu wa Mungu anapopita awasaidie. Sasa siku ambayo Mungu anataka kutenda muujiza wa mtu ni siku nyingine ambayo labda umekata tamaa. Akafanya nini? Akafika Petro, akafika Yohana, wako pamoja wanakwenda hekaluni, wakakutana na jamaa ambaye yuko siku nyingi ni kiwete. Alipokutana na Petro, alipokutana na Yohana, akasema, nisaidieni sadaka, nisaidieni, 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 sina kitu, nisaidieni. Petro wakamwangalia jamaa, wakasema, tuangalie sisi, tukazie macho sisi, utuangalie sisi. Akaangalia Petro, akaangalia Yohana kwa lengo ya kwamba akitaraji, akiwa na matumaini ya kwamba hapa nitapata kitu, kwa sababu wameniambia niwaangalie, niwaangalie, kuna kitu watanipatia, kuna kitu atanipatia. Na yeye mawazo yake si kwa sababu nini apone, mawazo yake hayakuwa kwenye kupona, mawazo yake hayakuwa kwenye kutembea, bali mawazo yake yalikuwa ni huyu ambaye ameniambia nimwangalie, huyu ambaye ameniambia nimwakazie macho, atanipatia labda sadaka kubwa kuliko wengine, atanipatia pesa zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu kilichotoka kinywani mwa Petro akasema, sina cha kukupa. Mambo yakaanza kubadilika. Huko mitaani unapigwa na njaa, ujue jioni utakula nini, na kazi yako ni kuombaomba. Mtu ambaye unamuona unamwekea tumaini, alafu unaongea naye vizuri, anakuambia tuangalie sisi. Baadaye kuliko kusema chukua pesa, kuliko kusema chukua dola, kuliko kusema chukua shilingi, kuliko kusema chukua franc congolais, kuliko kusema chukua maeroma pounds, yeye akasema sina cha kukupatia. Kama wewe unaomba, ni hali ya gani ambayo unaweza ukajisikia? Kama wewe na maisha yako ni ya kuombaomba, unajisikiaje? Unaweza ukasema, kwa hiyo maongezi yangu yote ambayo niliongea nao wa jamaa, alikuwa ananizungusha ili aniambie hana kitu. Alikuwa ananizungusha kote, si angeniambia sina, afu anaenda zake, anaenda zake, na mimi nitabaki hapa, labda kutakuja mwingine. Labda wengine walipita, aliwakuta wanaongea ongea, wengine wakapita hawakuweza kuomba sadaka. Akasema huyu jamaa amesema hana kitu cha kunipa, lakini amenipotezea muda wangu. Huyu jamaa amesema hana kitu cha kunipa, lakini amenihangaisha. Kuna wengine walishapita hapa, labda wangenipatia dhahabu, wangenipatia pesa. Lakini Petro akasema sina cha kukupa, sina fedha.
Sina dhahabu, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alikuwa anatarajia muujiza wa kupata pesa. Jamaa alikuwa anatarajia muujiza wa kupata dhahabu. Labda siku nyingi na miaka nyingi iliyopita alikuwa akiomba dhahabu na akapewa dhahabu. Alikuwa akiomba pesa na akapewa pesa. Petro akaona mimi sina hizo. Petro akaona mimi sina dhahabu, sina pesa. Lakini ukiangalia vizuri, Biblia inasema usiende hekaluni ya Bwana mikono mitupu. Na hao walikuwa mitume. Labda nina uhakika au nina wasiwasi, hawakuwa eti si kwamba hawakuwa na pesa, labda walikuwa nazo, lakini Mungu ampatie mtu kile anachokihitaji. Mungu anampatia mtu kile anachostahili. Sasa Petro akasema huyu jamaa akipewa pesa zitaisha, lakini atabaki kuwa kiwete. Huyu jamaa akipewa dhahabu zitaishi, lakini atakuwa kiwete. Ili aanze kujitafutia kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru, Yesu Kristo wa Nazareti na kuamuru, simama. Mara miguu yake. Hii ni ishara ambayo ukisikia unaweza ukazani labda ni kicheko, lakini mtu miguu inapindama, aweza akasimama, analetwa na watu wengine, anakuja kuachwa kwenye mlango wa hekalu, aweza akatembeza miguu. Lakini kwa jina la Yesu unaona peke yako na macho yako, unaona jinsi gani miguu inavyojinyoosha, unaona jinsi gani mikono inavyojinyoosha, unaona jinsi gani mgongo unavyojinyoosha. Popote pale palipokuwa na udhaifu, unaona jinsi gani nguvu za Mungu zinavyoingia. Na mara kadhaa akashika Petro mkono, Petro akamsimamisha. Lengo la kukaza Petro na Yohana macho ni kwamba Yesu aliyekuwa ndani yangu, umkazie macho, umwangalie yeye, umtazame yeye, usiangalie wengine, usiangalie watu wengine, angalia mimi ambaye nina Yesu Kristo juu ndani yangu. Angalia Yohana ambaye ana Yesu Kristo ndani yake. Na kwa sababu tunalo jina kubwa, jina linaloshinda majina yote, simama kwa jina hilo na uondoke. Jamaa akasimama, jamaa akaanza kutembea, jamaa akaanza kurukaruka, jamaa akaingia ahadi hekaluni. Alipofika hekaluni, watu wengi wakaona, watu wengi akaona jinsi gani anavyotembea, jinsi gani anavyowashikashika mikono Petro na Yohana, jinsi gani anavyosifu Mungu kwa maajabu yale aliyotendewa na Mungu. Kunarudia kuangalia Yohana na Petro macho, yani kuwakazia macho, ni kama vile kuwaambia sisi tunaye Yesu, tuangalie. Mchungaji wako anapokuhubiria na kukuambia kitu, anasema muangalie mimi ninaye huyo Yesu. Kama vile Paulo alivyosema, munifuate mimi kama na mimi ninavyofuata Yesu. Munifuate mimi kama na mimi ninavyofuata Yesu. Kuna njia za kufuata Yesu. Sio kila mtu ambaye unayemwangalia ndio anaye Yesu Kristo, lakini wale wanaosimama kwa kweli. Paulo alisimama kwa kweli, akasema msiniangalie mimi tu, muangalie, munifuate kama ni mimi ninavyofuata Yesu, na mimi pia namfuata Yesu. Na huyo Yesu ninayemfuata, vile anavyofanya mimi nitakavyofanya, na wewe vile ninavyofanya uvifanye kwa jina hilo hilo. Yohana na Petro walikuwa na Yesu, wakamshika mikono. Hakuna mtu mwingine awezaye kukuponya na kukuinua kwenye magonjwa yako. Hakuna mtu mwingine awezaye kukuinua kwenye shida zako. Hakuna mtu mwingine awezaye kukuhurumia kwenye chochote kile unachokiona ni kigumu. Umeshakata tamaa, umeshaona mambo hayaendi, lakini Yesu Kristo yuko pale kuinua. Ndio maana akasema, nileteni mizigo yote inayosumbuliwa nayo, nanyi mtapata kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Acha twende kwanza katika Petro wa kwanza sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 6 hadi 7. Akasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Narudilia, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku Mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alipoangalia Petro, jamaa alipoangalia Yesu Kristo, alipoangalia Yohana, na jina hilo la Yesu Kristo likatamkwa, jina hilo la Yesu Kristo likatamkwa, basi kwa sababu litamkwa, simama kwa jina la Yesu Kristo, shida zote alizokuwa nazo, alitarajia pesa, akapewa kitu kikubwa kuliko pesa, akaanza kutembea na kurukaruka na kumsifu Yesu. Wengi waliokuwa wanamwangalia walistaajabia, huyu ameponaje? Kumbe kuna jina fulani ambalo ni jina lilikuwa na mkono hodari. Ndio maana hata kitabu hichi cha Petro wa kwanza kinasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliye hodari, huku mkitwika fadhaa zenu, shida zenu, magonjwa yenu, mahitaji yenu, kila kitu unachokihitaji kitwike kwa Yesu Kristo, naye atatenda, kwa maana anashughulika na mambo yako. Unaweza ukawa hapo kalialia ukasema, nitapona lini? Nitatembea lini? Nitaishi vipi? Madeni yananisumbua, mikosi laana zinanisumbua. Mungu anasema niletee fadhaa zako, niletee shida zako, niletee mahitaji yako, niletee kile unachokiona kinakusumbua, uwezo tena ukatenda. Leta nami nitatenda. Mimi nashughulika na kazi yako. Hakuna kazi ambayo inakusumbua, hakuna shida, magonjwa ambayo inakusumbua, mimi Mungu nisiwezi kuyaponya. Hakuna utasa ambao unakusumbua, mimi Mungu nisiwezi kukuponya, kukusaidia wewe ukazaa. Hakuna chochote kile unachokiona ni kigumu kwako, leta kwangu nao utapata pumziko. Tunaambiliwa kwa Mungu ndiko kuna fadhaa, kuna kwa kupeleka fadhaa zetu. Kwa Mungu ndiko kuna faraja, kwa Mungu ndiko kuna uponyaji, kwa Mungu ndiko kuna tumaini. Jamaa alikuwa hapo miaka na miaka akitegemea wanadamu. Wanadamu walikuwa walishamuweka kama vile kitega uchumi. Wanaamka asubuhi, wanapeleka barabarani, anaomba sadaka, wanakuja jioni wanachukua, umeomba ngapi, wanapata chakula. Wanadamu kwa madhaifu yako wanakuweka kama uchumi. Kwa magonjwa yako wanakuweka kama uchumi. Unajaziwa appointment kwa dokta, kwa fulani, kwa fulani. Wao wanapata mshahara. Lakini Mungu anasema kwa shida ulizo nazo, kwa magonjwa ulio nayo, Mungu anasema yalete kwangu, nawe utabaki utapumzika, nawe utabaki nzima. Sasa acha kwanza tuone haya. 11, mstari wa 11. Tuko kwenye Matendo sasa, mstari wa 11. Mungu anasema mambo yote tuyalete kwake. Matendo mstari wa sura 3 mstari wa 11. Akasemaje? Tusome pamoja. Mstari wa 11 akasema hivi. Mstari wa 9 hadi 11 akasema hivi. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana mkono, Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lilitwao tao la Sulemani, akishangaa sana, wakishangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya jamaa kuponywa, alianza kurukaruka akisifu Mungu, akaenda hata hekaluni. Alipofika hekaluni, yeye kufika hekaluni, watu waliyemjua ya kwamba yeye ni nani? Yeye ni kaombaomba, ni kiwete ambaye hajiwezi kutembea. Wakastaajabia miujiza ambayo ilitendeka pale. Naye alipoona watu wanamwangalia, akatoka kule kwa kuangaliwa angaliwa, akarudi kwa Yohana, akarudi kwa Petro, akawa anawashikashika Petro, akawa anawashikashika Petro, anashikashika Yohana. Ndipo sasa watu wengi wakastajabia muujiza uliotendeka.
Kuna watu ambao wanaona ya kwamba wewe ni mgonjwa. Kuna watu ambao wanaona wewe huwezi ukasimama. Kuna watu ambao wanaona wewe huwezi ukazaa. Kuna watu ambao wanatamani hata usifanikishe kwenye maisha yako. Lakini ukisimama na jina la Yesu Kristo, hata kama walikuzoea kwamba wewe ni kipofu, hata kama walizoea wewe hujasoma, wataona siku fulani unafundisha watu. Hata kama wakizoea kwamba wewe ni maskini, wataona siku fulani unanunua nyumba. Hata kama wakiona wewe ulikuwa tasa, wakizoea wewe ni tasa kabisa miaka mingi, watashangaa siku moja unanyonyesha. Walishaona jamaa maisha yake yote ni ya kukaa chini kuombaomba sadaka. Hawakuamini kama anaweza akaponywa. Hakuna hospitali ambayo inaweza ikatengeneza nguo, kukata na kuweka nguo mwingine, hakuna. Lakini siku alipokutana na Yesu, mambo, historia yote ikabadilika. Naomba Mungu ukutane na Yesu siku ya leo, akubadilishe pale unapoona ni pagumu. Naomba Mungu akubadilishe pale unapoona uwezo ukapona. Anaomba Mungu akuguse pale unapoona wewe uwezi tena, umekata tamaa kwenye moyo wako, umekata tamaa kwenye kichwa chako, umekata tamaa kwenye maisha yako, ukasema haya matatizo nilionayo ilishakuwa kama maisha yangu, sina tena msaada wa kuyatoa, sijui jina gani au ni dokta gani ambaye ataweza kuniondoa kwenye maisha haya ya shida, ambaye ataweza kunifungua kwenye vitabu vifungo hivi. Mungu ndiye dokta mkuu, jina linaloshinda majina yote. Akutane na wewe siku ya leo, ili pale unapopaona ni pagumu, upaone ni rahisi katika jina la Yesu Kristo. Watu wakashangaa, wakasema, huyo tulizoea kumuona ni kiwete akiketi katika lango nzuri. Na alipokuwa akiketi katika lango nzuri, alikuwa kazi yake ni kuombaomba pesa. Imekuwaje huyu jamaa amefanya nini? Huyu jamaa ametembea. Ni muujiza gani? Kumbuka, muujiza ulitendeka nje ya hekalu, kwenye mlango wa hekalu. Wengine labda walikuwa walishakuwa ndani ya hekalu wakiomba, lakini wakisikia muujiza umetendeka nje ya hekalu. Unaweza ukawa ndani ya kanisa, uko ndani ya nyumba, lakini ukawa unamwabudu shetani, lakini ukawa huna chochote kabisa, huna Mungu kwa tabia unazojijengeza, unazojiweka ndani ya kanisa, kwa mahubiri unayoweka ndani ya kanisa, kwa mafundisho unayogeuza Biblia ndani ya kanisa. Watu wakajaa wakizani wanayo Mungu, lakini yule aliyesimama pale peke yake akiwa akimwomba Mungu na Mungu akiona roho yake inasimama kwake, huyo anaweza akapokea muujiza. Na wewe uliye ndani ya manabii wa uongo na makanisa yale ya miujiza na kanisa ya kupamba, ukabaki ulivyo. Mungu aingie ndani ya kanisa kwa sababu umeipamba kanisa. Mungu aingie ndani ya kanisa kwa sababu umedekore mambo fulani. Mungu aingie, anaangalia neno lake. Ni neno gani linalohubiriwa? Ni maisha gani yanayoishi watu waliokuwa ndani ya kanisa? Ni habari gani wanayoitenda? Tunaweza tukawa watu milioni na tusiwe na Mungu, na mtu mmoja akisimama nje akipaza sauti kwa Mungu akapata Roho Mtakatifu, na sisi tukabaki. Kwa hiyo Mungu anaangalia yule atakayekazia macho. Kiwete alimkazia macho, akasema inabidi tufanye nini? Tumponye. Wakasema inabidi tumponye kwa jina la Yesu Kristo. Lakini alipopona kiwete, wale ambao walizoea kumuona wakafanya nini? Wakaokolewa, wakashangaa na muujiza. Lakini acha tuone tabia ya watu wao ambao walishangaa na muujiza. Mstari wa 12 hadi 16. Au watu walishangaa na miujiza walioitenda Yesu na ni Petro na Yohana, lakini kwa matendo yao walikuwa wanakataa Yesu Kristo. Akasema, hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi wa Israeli, mbona mnastajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyo aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye Ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkamtaka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake limemtia nguvu mtu huyo mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyo uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Wao, unaona Biblia inasema walikuwa wanakataa Yesu Kristo. Walikuwa watu wengi wanaangalia mtu anapoza, mtu ni kiwete, mtu hajiwezi. Lakini kwa matendo yao walipoona muujiza ya mtu ameponywa kwa jina la Yesu Kristo, walipoona mtu ameponywa kwa jina la Yesu Kristo, wakastajabia muujiza na kuanza kukaza macho kwa Petro na kuanza kuambia Petro ya kwamba labda Petro alipoona macho yao jinsi yalivyokuwa wanawakazia, Petro akazani hawa watu wanaweza kawa wanatusifu sisi, kana sisi tumeyatenda haya kwa nguvu zetu, kana kwamba sisi tunaweza tumeyatenda haya kwa utaua wetu, kwa utume wetu, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu. Akawaambia, sikilizeni, mtu Mungu, mtu yule ambaye ninyi mlimkana Yesu Kristo, alikuja hapa kwetu na akahubiri injili hili hili, lakini ninyi mlimkana. Aliwaambia yeye ni uzima, lakini ninyi mlimkana. Hata siku ile Pilato alipotoa hukumu ya kumwambia huyu mtu hana dhambi, kwa nini tumuue? Huyu mtu hana dhambi, kwa nini tumhukumu? Basi apigwe viboko na aende zake. Ninyi mkakana tena, mkataka afe na akafa, mkapenda muuaji. Muuaji akatolewa, mkamuua mkuu wa uzima. Kumbe Yesu ni mkuu wa uzima. Kumbe Yesu ni mkuu wa uzima. Na kwa jina hilo na Baba Mungu amemfufua Yesu, na sisi wenyewe wa mitume wake tuko mashahidi, tumeyaona the way alivyofufuka, tumeona the way alivyoinuliwa na Mungu, tumeona. Sisi tu mashahidi ya kwamba Yesu Kristo amefufuka, yule mliyokataa. Lakini mjue ya kwamba jina lililomponya huyu sio jina la mimi, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ilikawaje? Akaanza kuwapatia historia the way Mungu wao alivyotenda kazi. Ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa baba zetu, ambaye alimpatia mtu huyu uzima. Na mtu huyu alipopata uzima, akupata uzima kwa ajili yangu Petro, alipata uzima kwa jina lile takatifu, lile ambalo ninyi mlilikataa, jina lile ambalo ninyi hamkulitaka, jina lile ambalo ninyi hamkulipenda, ni jina la Yesu Kristo. Wajama walistajabia muujiza, lakini walikuwa wanakataa Yesu. Unaweza ukaenda kwa eneo, kwa manabii, kwa watu wa Mungu na wakakuombea kwa kutafuta muujiza, lakini bado hujakubali Yesu. Unaweza ukaenda kanisani si kwa sababu umeokoka. Unaweza ukaenda kanisani si kwa sababu unampenda Yesu. Unamkataa, lakini unaenda, labda wengine wanaenda, jirani anaenda, rafiki anaenda. Unaenda kwa sababu wengine wanaenda, jirani anaenda, acha nifike kanisani, ama nina matatizo, acha niende nikaombewe, lakini bado hujakubali Yesu Kristo. Hawa waliona jinsi Yesu Kristo alivyowahubiria. Hawa waliona jinsi Yesu Kristo alivyotenda. Hawa waliona na walisikia mengi even kutoka kwa manabii zamani ya kwamba Masia atazaliwa na kuteswa, lakini bado walikataa Yesu Kristo. Mkuu wa uzima. Ni mangapi yaisha kufa ndani yako? Imani imetoweka ndani yako, liite jina la Yesu Kristo nawe utaokolewa. Maisha gani, una vifungo gani? Mwite Yesu Kristo naye atavifungua. Yeye ni mkuu wa uzima.
Unataka uzima kwenye ndoa, mwite Yesu Kristo naye atatenda, ataweka uzima. Mme au mke ambaye alikuwa anakudharau ataanza kukuheshimu. Mtoto au jirani alikuwa anakudharau ataanza kukuheshimu kwa sababu umeliita na kulitaja jina la mkuu wa uzima ambaye ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina hilo viwete vinatembea. Kwa jina hilo vipofu vinapona. Kwa jina hilo waliopooza wanainuka kwenye magodoro. Kwa jina hilo watu wanafarijika, waliokata tamaa wanaponywa, wanafarijika tena. Kwa jina hilo ndoa zilizo ambazo zilishavunjika kwa miaka zinapatanishwa tena. Kwa jina hilo la Yesu Kristo ambalo hawa Wayahudi walilikataa, sisi tukapewa neema tukalijua jina la Yesu Kristo. Ni jina lililokuwa na nguvu, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye uwezo wa kufanya na kutenda kila jambo. Acha tuone mstari wa 17 hadi 19 akasemaje. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda hayo kwa kutojua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale alihubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaanza kuwahubiri kumkana Yesu Kristo, kumdharau Yesu Kristo na kumuua Yesu Kristo. Ninyi wa raia mliyatenda kwa sababu mlikuwa amjui. Wazee wenu wa makanisa, wazee wenu wa mila waliyatenda kwa sababu walikuwa hawajui. Lakini mtambue ya kwamba maneno haya Mungu aliyahubiri kwa kinywa cha manabii ya kwamba Masihi wake, yani Yesu Kristo, atateswa, na wakati alipoteswa, wakati alipouawa, wakati alipofufuka, akatimiza yale maandiko. Basi ndugu zangu, kwa sababu muliyatenda hayo bila ninyi kujua, basi ombeni msamaha, tubuni ili mpate kuwa na Yesu Kristo kwenye maisha yenu. Tubuni ili mpate kuishi na Yesu Kristo kwenye maisha yenu. Najua ni mengi uliyoyatenda ukiwa labda hujui. Umeyatenda mambo ukiwa unaishi hujui. Hujui wakati unapoanza kutenda dhambi ndio wakati ulipoanza kumwasi Yesu Kristo. Wakati ulipoanza kutenda dhambi ndio wakati ulipoanza kuasi Yesu Kristo. Wakati ulipoanza kusema uongo, kuiba, kuua, kuwa mchawi, ndio wakati ulipoanza kuasi Yesu Kristo. Na umeyatenda hayo yote kwa sababu hujajua. Lakini leo Mungu anakuambia kwamba utubu ili kuja wakati ya wewe uburudishwe, ili wakati utakao kuja upate kuburudishwa kwa kuwepo Yesu Kristo kwenye maisha yako. Unaburudika, unadhani kwenda kuwa mchawi na kuua watu na kula nyama za watu ndipo kuna baraka na kuburudishwa. Yesu anaona hujajua, unayatenda hujui kitu, bali omba msamaha ili sasa kuwepo wakati wa kuburudishwa na huyo Yesu, ili upate kuanza kuenjoy maisha ya mwanadamu ya katika Yesu Kristo. Unadhani kufanya umalaya, kutenda mambo mengi ambayo Mungu hataki, labda ndiyo maisha ya kuburudika. Unatembea huko na kule, labda ndiyo maisha ya kuburudika. Lakini Mungu anasema tubu, kwa sababu hayo unayotenda unayatenda bila wewe kujua ya kwamba unamwasi Mungu, unamwasi Yesu, hujui. Lakini tubu ili kuwepo wakati, kuwepo nyakati za kuburudishwa na Yesu Kristo. Wajamaa wakaambiliwa tubuni, na hata leo na sisi tunaambiliwa tutubu, ili wakati utakao kuja sasa tupate kuenjoy maisha yetu tukiwa na Yesu Kristo, ili wakati utakapokuja sasa tupate kumfurahia Yesu Kristo, tupate kuishi na Yesu Kristo, apate kuwa kiongozi kwenye maisha yetu, apate kututembelea na kutufanya sisi tuwe watu huru katika jina la Yesu Kristo.